Neema,
Abe kaka.
vipi kuhusu Sima? Haujaonana naye tangu siku ile alivyoondoka hapa?
Hapana, sijaona naye na wala sijasikia chochote kutoka kwake tangu siku ile ya ugomvi wenu.
Najua Neema, mimi sasa hivi nimevuruga vurugwa sana. Akili yangu kiukweli naona kabisa wala haijakaa sawa tu. Na ndio maana unakuta muda mwingine hapa nyumbani sirudi, muda mwingine narudi, yaani hivyo tu. Yaani hata mzee mwenyewe sasa hivi sipendi hata kukutana naye, sababu anaweza akazungumza neno lolote lile nikajikuta namvunjia heshima zaidi. Vipi wewe ulipokutana naye alizungumziaje swala hili labda?
Kiukweli kaka, kuhusu mzee azungumzii lolote juu ya hili swala, ila alimsihi tu Sima asikupeleke polisi, ila tu cha kumsisitiza alimwambia kama atajisikia maumivu makali aje achukue pesa ya matibabu, na inaelekea mzee anakupenda sana.
Ni kweli mzee wangu ananipenda sana, lakini hata mimi nampenda sana mzee wangu. Lakini sasa najua yule Sima ni kahaba tu kama kahaba wengine. Yaani yule ni mdangaji tu, anadangadanga ovyo mpaka kwa marafiki zangu yani. Hii hachagui, habagui, mtu yoyote yule kwake ni sawa tu. Sasa mwanamke wa hivyo wa nini? Si unajitafutia maradhi tu hapo. Mimi nataka kwanza nikutana na mzee yule, nimwambie bwana, hapa Sima sikanyage tena. Yaani nimpige marufuku kabisa na sikanyage hapa. Na hata wewe kama Sima anakuja hapa anakukuta wewe, fukuza. Na mimi ndo nishakwambia hivyo yani. Sasa mwanamke mwenyewe sasa eleweki wa kazi gani? Sasa ndo hivyo tu. Haya, mimi nilikuwa nakuuliza hilo tu, hakuna lingine. Kaendelee na shughuli zako. Vipi? Umepika nini kwanza?
Nimepika wali,
Afu nyie nao bwana, kila siku wali wali.
lakini si ndio chakula kizuri?
Haya.
Halo,
Halo, habari?
salamu yako baba.
Safi tu. Nani mwenzangu?
Mi Sima baba.
Oh, mwanangu Sima. Ehe, niambie habari za huko.
Huku kwema tu baba.
Uko wapi wewe?
Niko nyumbani.
Aha, na hii ndio namba yako?
Hapana baba, hii namba nimeazima tu simu kwa rafiki yangu hapa ili nikutafute. Baba,
Ndio.
nilikuwa na shida ya kuonana na wewe, ikiwezekana hata leo.
Sawa, kama unataka kuonana na mimi hakuna shida. Sasa wewe simu huna, utakutana na mimi vipi?
Na ndio maana nikasema kama utaniambia mahali ulipo na muda, mimi nitakufuata.
Nisikilize sasa kwa makini ili tusije tukapoteana, sawa?
Ndio baba.
Sawa. Sasa nisikilize.
Ndio baba.
Maeneo ya Kilungule kuna baa moja inaitwa B-Max. Unapafahamu?
Hapana, sifahamu.
Fika kwa mbili, mwambie bodaboda akupeleke B-Max.
Ah, sawa baba.
Ehe, ukifika pale B-Max muda wa saa 2 kamili utanikuta pale ndani.
Sawa basi baba, sitajitahidi muda huu niwepo hapo.
Haya, karibu tena, karibu sana.
Sharewa, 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 sharewa. Mazima mikwako shazama, wazushwa kibonga na goma, nikupe tamu kama pipi, mabebi unyonye, na kwako sing'oki kisiki, wacha wanune. Oh my way, minapenda nikiwa na wewe. Oh my way, nanifanya nidate na wewe. Oh my way, kama nyagi mimi na nirewe. Oh my way, na pangoni ni penye mwenyewe. Penzi lako ndani tamu mama, kama ulimbo shana saa. Kwenye bedi unavonyonga mama, unanifanya mina data. Nishakuita mrembo vimba, wakikwita geto funga, vishimo shimo dimpo vimba. Baby take it down, fanya kama unadondokea vimba.
Mamacita, mamacita, mamacita.
Vimba,
Take it down, take it down, take it down.
vimba,
Mamacita, mamacita, mamacita.
vimba.
Take it down, take it down, take it down.
Kabitika na sifa bala na uko nyuma kafungashia, anapiga moja moja kitani, machizi boti wanakodoa. Wakentake nini mi ananipaga yote yote yote, nikinyonya kwa chini we paka napiga yope yope yope, malaka zima washa naweka waya, anavolizungusha ni bala minapagawa, akinipa uvimbe na ganda, mtoto sauti kinanda, kiunoni kajaza shanga, ah, ah. Kashika koni kalamba, kwa bedi analicheza vanga, analukaga misamba, ah, ah.
Nishakuita mrembo vimba, wakikwita geto funga, vishimo shimo dimpo vimba. Baby take it down, fanya kama unadondokea vimba,
Mamacita, mamacita, mamacita.
vimba,
Take it down, take it down, take it down.
vimba,
Mamacita, mamacita, mamacita.
vimba.
Take it down, take it down, take it down.
Mzee Max, baba mkwe wangu, mimi ni binti mdogo tu, lakini kwa mwanamke hakuna binti mdogo. Shida ni moja, mimi ni awala wa mwanao, lakini katika mapenzi kila kitu kinaweza kutokea. Ninachojali ni pesa. Nimetumwa pesa, nataka pesa, nimetumwa pesa.